Instagram ya afisa habari na mawasiliano ya Singida Black Stars HUSSEIN Masanza, baada naye mwenyewe kuona hivi vitu vinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, alikuja akaandika kwamba hakuna cha ajabu alichokizungumza mchezaji wao ambaye ni Jonathan Sowah, kwa sababu ndio ukweli kwamba Singida Black Stars kuna timu tatu za ligi kuu zilishatuma ofa, lakini Singida waliamua kuovertake ofa hizo tatu ambazo zilitumwa kwa mchezaji huyo. Na kwa sasa mchezaji anafanya kazi vizuri tu ndani ya Singida.
Ili na yeye tumuelewe hizo timu.
Ni kwamba Masanza anajaribu yani kusafisha upepo.
Sio yani mimi yani Betha, mimi ni mchezaji ambaye nimekuja ligi kuu ya Tanzania. Najua ligi kuu ya Tanzania top giants ni wawili. Kwa nini mimi nisiwe na ndoto ya kucheza kwenye timu kubwa? Wewe hapo hauna ndoto ya kufanya kazi kwenye media fulani kubwa. Yaani kila mtu anakuwa na ndoto zake, kwa hiyo yeye kuzizungumuza.
Ray, mimi ninachojaribu kusema Ray anaelewa kila kitu.
Yes.
Anajaribu kukaza fuvu.
Kwa sababu
Ray, unaelewa kila kitu.
Mimi Betha,
Yaani sio kwamba uelewi. Kila kitu unakielewa.
mimi naombeni mnitajie mechi ambazo mnasema walikutana Singida na Yanga wakasema okay, hapa inaonekana kuna mkono wa mtu. Au wakikutana ni mechi unaona hii mcheke mcheke.
hatusemi mkono wa mtu. Ni yani issue.
Mechi ya Young Africans anaenda kucheza na Singida Zanzibar. Ile mechi kuna mtu unaweza kuweka vinasaba kwamba ni mtu na pacha yake.
Ngoja, ngoja. Kitu kimoja ni kwamba Singida haitakuwa bora mbele ya Yanga kwa sababu kila wakionyesha kwamba hapa si tunahitaji kuimprove, Yanga wanaenda kuwabomoa. Umeelewa? Ni kama vile ambavyo Mkenge kuna siku aliandika kitu kimoja kwamba inawezekana hawa Waarabu kuwataka wachezaji wetu sio kwamba pengine wana nia nao nzuri ya kwenda kuwasajili na kwenda kuvitumikia hivi vilabu. Sometime huwa anaangalia sehemu gani ambayo yenye ushindani itakuja kutusumbua baadaye. Ndio pale pale wanapoenda kufanyaje?
Sasa Juma, hiyo ndo maana halisi ya football.
Kwenda kupabomoa.
Yaani mimi nikimuona mchezaji mzuri naenda kumnunua regardless yupo timu gani.
Lakini pia umeona Madrid baada ya kumtoa Mbappe nani PSG?
Ngoja. Simba anavyochukuaga wachezaji Yanga lengo lake ni kumbomoa Yanga.
Yes, ni kukomoana.
Hey, jamani.
Yaani hakuna usajili wa Simba na Yanga wa kuchukuliana wachezaji pasipo kufanyaje.
Hili la Jonathan Sowah kwa pengine tutegemea hata mwishoni mwa msimu mchezaji akaenda Yanga.
Lakini pia kitu kingine, kwa hiyo posti ya Masanza, si ndio? Ili angeliweka jambo lisiwe na maswali mengi, kazungumzia vilabu vitatu. Sawa. Ina maana hapa pengine tunaweza tukazitaja hizi timu tatu. Uzuri angetaja na majina. Kwa sababu ukisema vilabu vitatu pale pale klabu ambayo sisi tunajua ni klabu moja tu.
Kwamba klabu hii na hii Young Africans.
Yani pale alichokifanya anauzunguka mbuyu.
Ndio nilichokisema hicho.
Umeona Azam kipindi cha Dube ambacho Dube ile kasusia, walikuwa wanatupa update kwamba mpaka sasa hivi Al Hilal wametuma barua ya kumhitaji Dube, Simba wenyewe wametuma barua ya kumhitaji Dube kwa mkopo.
Sasa wao walituma ofa ya kumhitaji Sowah kabla hajafika Tanzania. Yeye atazizungumzia zile ofa ambazo zimetumwa wakati yeye yupo ndani ya Singida, ndio Masanza anaweza kazitaja hizo club, lakini wakati yeye yuko nje ya Tanzania hawezi akazitaja kwa sababu yeye hakuwa anaizungumzia hiyo club, kwa sababu ofa zilikuwa zinapelekwa direct kwenye club.
Kwenye hizo atutajie.
Uzuri Masanza bado yuko mjini sana, tutakwenda kuzungumza naye atupe taarifa kwa kina, yani kina cha taarifa hizi. Sawa, leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea.